Hiyo ni sauti ya mwanamke.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa kwenye kanisa hili la The Power of Faith International Ministry, na umekutana na mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim, na Mungu amekuonekania katika maisha yako. Jambo hili unalielezeaje kwa upande wako?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu, namshukuru na mtumishi, kwa maana nimeteseka kwa muda mrefu sana, na ni kweli mimi nilikuwa nasumbuliwa na mizimu. Mizimu ndio ilikuwa inaniandaa hata nilipokuwa na bado sijafikia hatua ya kutafuta ya kuja kwenye makanisa. Nilikuwa naenda sana kwa waganga, na nikifika kwa mganga, mtu anafika tu ananiambia mganga, sasa umekuja kufanya nini wakati wewe mwenyewe ni mganga tu mkubwa, unatakiwa tu uchimbuliwe uanze kutibu. Tukiwa tena mume wangu namwambia mimi sitaki kuwa mganga kwa sababu ndio kazi ya uganga unaweza ukajikuta unakuwa mchawi, unaanza kuloga watu, na mimi uchawi sitaki, nataka hivyo hivyo. Kwa mambo mengi sana yamepitia kwenye maisha yangu, yameharibu uchumi wa mume wangu. Hayo mamizimu ambayo niko nayo mimi yameharibu vitu vingi, na mpaka saizi mpaka ikafikia hatua ya kwanza kuingia kwanza kutafuta makanisa. Ni hali ya kwamba mume wangu anaweza kanunua tukamiliki kitu kama ni kizuri, mwisho wa siku kinakuja kinalipuka hata moto. Hapa tu juzi kati kuna gari yetu ambayo imelipuka tu na moto, na wote ukiangalia kwamba ni hali hiyo. Hata ikifikia hatua sasa ukai kuizima, tukakuipeleka gereji, mafundi hawataki hata kuigusa. Hata waganga tumeshaenda kwa waganga sana, tumeshapoteza hela sana na mume wangu kwa sababu ya mizimu niliokuwa nayo mimi. Inataka niwe mganga, kwa hiyo inatupa mitihani mingi, lakini namshukuru Mungu, huyo mtumishi sijamwambia chochote mimi kuhusiana na maisha yangu. Nilikuja nilikuwa tu kimya, lakini ameongea ni vile vile ambavyo mimi vinavyonisumbua. Ni kweli hata katika mionekano alivyozungumza ni kweli. Mimi nimezaliwa 92, lakini utakuta watu wananiambia labda nina miaka 60, labda muda mwingine ninakuwa na mabadiliko mabadiliko. Ni kweli alivyosema. Kuna muda mwingine hata wanasema watu, kuna muda mwingine nakuwa kama mwanaume, na hiyo zote swali ni kweli. Na kuna muda sina hisia kabisa, vyote alivyoongea tu mtumishi.
Hii ni mara ya kwanza kwa dada Aziza ambaye anatokea Tabora kufika hapa katika madhabahu ya The Power of Faith International Ministry. Mkono wa Mungu wa madhabahu hii umemuonekania, na kama unavyokiangalia katika clip hapo sasa hivi, dada Aziza alikutana na mtumishi wa Mungu na alimfanyia unabii. Sasa kwa wakazi wa Tabora na wakazi wote ambao wanatutazama hapa, wengi wao wanasemaga kuwa labda nabii hizi zinakuwa zimepangwa au mtu huyu anakuwa amepangwa. Je, wewe umepangwa?
Mimi sijapangwa, na ninaongea kutoka moyoni, sijapangwa na mtu. Na hata hili kanisa nilikuwa silijui. Mimi nimelijua kupitia TikTok, na hapa sina mtu ambaye nayemfahamu. Mimi nimekuja tu kwa maelekezo. Kwa hiyo wanaosema kwamba wanapangwa ni waongo, na mimi nachotoa shauri, kwa sababu watu wengi wanahangaika, wasiende kwa waganga tena, waje wapate ukombozi wao. Kama mimi hapa sasa nishakombolewa, maana niko na uchovu sana wa mwilini, afu ni mtu hasira, alafu mimi sijawahi kuachwa, mimi ndo naachaga. Nikikaa tu mwanaume naweza nikamwacha tu muda wote. Vyote kumbe ni sababu ya hivyo vitu.
Mizimu.
Ni mizimu ambayo alikuwa anataka mimi niwe mchawi, maana ukiwa mganga lazima uwe mchawi. Huwezi ukawa mganga afu usiwe mchawi. Kwa hiyo hicho kitendo ambacho mimi nilikuwa sikitaki na wala sitaki kabisa kuwa mganga, mimi sitaki. Bora nimwabudu Mungu tu, kwa sababu maisha najua yanatoka kwa Mungu. Hata pumzi nilionayo najua nimeazimwa na Mungu. Kwa hiyo siwezi kuabudu kitu kingine nikamwacha Mungu nikaabudu mizimu. Ndio maana imenitesa, imenifanyaje, lakini leo nina imani kwa leo, kuanzia sasa hivi mimi mizimu sina tena. Mimi ni mpya na nitaendelea kumcha Mungu mpaka siku zangu za mwisho.
Ni matendo makuu pekee yanayotokea hapa katika kanisa la The Power of Faith International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim. Baada ya maombi na maombezi ambayo yalifanyika, kwa maombezi yalifanyika makali sana kwa ajili ya kukomboa mikono yetu. Kwanza hali yako unaionaje baada ya kufanywa maombezi?
Baada ya kufanywa maombezi, kwanza kifua kama hivi, mimi nimekuja na sauti yangu, nimekuja mzima. Baada ya kufanywa maombezi, sauti kuna kitu kikaa kama vile kimeniniga ila kikatoka. Kwa hapa ni maumivu tunajua yataisha. Na baada ya hapo nilianza kuhisi kama nimelala, alafu nikaanza kuhisi kama natolewa sehemu kama eneo la makaburi. Kwa hiyo nikawa kama vile natolewa makaburini, hatimaye miguu yangu humu kwenye magoti Ikawa inachoka, inatetemeka, inaleta kama kupinda pamoja na mikono. Mtumishi aliponishika, kwa kweli mimi najisikia na amani na nguvu na ninajiona mwepesi sana tu.
Kwa huyu ambaye anatutazama sasa hivi, ambaye haamini kuwa Mungu yupo na haamini madhabahu hii ya The Power Prophetic Ministry na haamini huduma ya mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim, unamwambiaje watu ambao bado imani yao ni changa na ni ngumu na bado hawaamini kuwa kuna Mungu wa kweli kwenye madhabahu hii?
Nachotaka kuambia wanaotuangalia sasa hivi waamini kwamba Mungu yupo, Mungu ana nguvu na Mungu ana uwezo na Mungu hachagui mtu kwamba ni nani ni nani. Mungu yeye akiamua kukusaidia na kusaidia tu, haangalii wewe umetoka wapi na ni nani na nani unafanya nini. Kwa mimi nawaambia kwamba wasichelewe kwenda kwa waganga. Narudi tena, wasichelewe kwenda kwa waganga. Mimi nimechelewa muda mrefu kupata hichi nilichokipata sasa hivi kwa ajili ya kwenda kwa waganga, nimepoteza pesa. Kwa hiyo wasipoteze pesa, ni heri hizo pesa zao wakazileta katika kanisa hili ili wakaendelea kuendelea. Kifupi tunawaambia kwamba Mungu yupo na nimemuona Mungu na wala sijapangwa na mtu, na wala sijapangwa na mtu, ni Mungu mwenyewe ndo kaamua kunitetea na kunipigania. Kwa nawaambia waje kanisani, waje wapate na wenyewe baraka zao na miujiza zao kama nilioipata mimi Aziza.
Kama unavyoona ushuhuda wa dada huu hajapangwa. Tunaendelea na tunaendelea kurejea kuwa miujiza inayotendeka hapa na bizi zinazotendeka katika madhabahu hii hakuna mtu yote anayepangwa. Na kama unavyosikia hapa, amekutana na Nabii Prophet Jackson Ibrahim uso kwa uso na mambo yake yote yako sawa, na akatolewa pale ambako walipokuwa adui shetani amemshikilia. Kwa wakazi wa Tabora, unawapa neno gani juu ya huduma ya The Power Prophetic International Ministry?
Wakazi wa Tabora nawaambia kwamba tujaribu kutembea, tutoke, tuachane na sana zile za mila, tumtafute Bwana, na Bwana ukimtafuta naye anaonekana wala hachelewi. Kwa hiyo nawaambia wakazi wa Tabora, mama wenzangu, tuishi kwa matumaini ya Mungu. Mungu atatutendea kama niliyotendewa mimi.
Natumaini bado utakuwa hata kama uko Tabora, kwa miujiza na matendo makuu yaliyotendeka hapa, na imani utakuwa unaendelea kujiungamanisha popote ulipo, hata utapokuwa nyumbani.
Kweli kuanzia dakika hii mimi nahisi nitakuwa ni mshirika hata kama nikiwepo Tabora, ila nitapewa ibada, nitaacha kazi zangu, nitaabudu hata kwa kupitia TV kwa sababu Mungu yupo popote. Nitaongea kila kona za dunia, chochote, yani mtu yote atakaponisimamisha nitaongea vile vile kulingana na nini. Siwezi kusema eti nikaogopa kwa sababu mimi ni Muislamu, eti nikasema kwamba niogope. Kwa hiyo nitaongea, nitasimama, na yote atakayeniuliza nitamjibu vile vile kulingana na majibu yake, kwamba nimesaidiwa na Yesu na Yesu kanitetea na kanipigania, kanivua kwenye hiyo vita ambayo nilikuwa nayo, vita kubwa. Mamizimu ya Kikongo ni mabaya, ni magumu, mamizimu ya simba, mamizimu ya nyoka. Nani angeweza kunisaidia? Ningekufa, ningefikia motoni. Lakini leo hii mtumishi wa Mungu kaweza kunisaidia, kanivua. Nina imani nitabadilika zaidi ya zaidi na zaidi na zaidi, na nitafikia malengo yangu yote ambayo shetani aliyoyachukua. Na Tabora, Tabora kama Tabora wataniona niking'ara, mimi nitakuwa ndo mfano kwa kupitia kanisa hili hapa lililopo Arusha. Tabora nitaing'alisha mimi kupitia kanisa hili.
Amen. Hakika Mungu ni wa kipekee sana na Mungu ni upendo na Mungu ni kimbilio la yote. Tukushukuru sana dada Aziza kwa kufika hapa na tunatumaini utatupelekea ujumbe mzuri huko kwenye mkoa wa Tabora.
Asante, nashukuru.
Ilikuwa ni siku njema ya kukutana na dada Aziza kutokea Tabora, na ushuhuda wake amendo huu kama unaotazama hapo ni matendo makuu ya Mungu tu peke yake yaliyotendeka hapa katika kanisa la The Power Prophetic International Ministry. Kama dada Aziza alivyosema, sisi hatupangi mtu, sisi hatumpangi mtu, hatumwonyeshi mtu na wala hatufanyi maigizo, ila hapa yupo Mungu halisi, Mungu ambaye anatenda mambo makubwa ambayo wewe mwanadamu umeyashindwa, umeanguka. Kama unavyosikiliza kwa dada Aziza ni mengi, kazunguka sehemu nyingi sana, pata hasara katika biashara zake, familia yake, vitu vyake vyote havijakaa sawa, lakini baada ya kupokea unabii yeye mwenyewe anakuambia hali yake iko sawa na anasema kuwa atakuwa balozi mzuri katika mkoa wa Tabora. Nikukaribishe sana katika madhabahu hii ya The Power Prophetic International Ministry. Kwa wewe mtu wa mkoani unaweza kujua wapi makao makuu yako jiji la Arusha, Geneva of Africa, na nikutakie siku njema. Shalom.